Ni fursa ambayo Wajapani kwa kushirikiana na serikali yetu ya Tanzania wameona waanzishe hicho kigoda ili kiweze kuwa jukwaa ambapo maprofesa na watafiti mbalimbali wa masuala ya kilimo watakuwa wanakaa na kukutana na kufanya tafiti mbalimbali ili kuweza kupata mbinu mbalimbali za kuweza kuwa na kilimo cha kisasa na hasa kwenye masuala ya umwagiliaji. Kita focus zaidi, kipaumbele chake zaidi ni umwagiliaji katika masuala ya kilimo, ambapo kutakuwa na mbinu mbalimbali za kisasa na kwa kutumia uzoefu wa Japan ambao wao ni wazuri sana. Nchi yao unavyojua ni ndogo, lakini wameweza kutumia kilimo cha umwagiliaji sehemu ndogo, lakini uzalishaji unakuwa mkubwa sana. Kwa hapa tumeona kuna maprofesa kutoka chuo cha Sokoine, kuna watafiti na kuna wanafunzi ambao wamekuja ili kuweza kuzindua hiki kigoda.
Tumeanza na masuala ya umwagiliaji. Kama tunavyofahamu, nchi ya Japan imepiga hatua kubwa sana katika miundombinu na teknolojia za umwagiliaji. Sisi kama Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo na majukumu ambayo tumepewa na taifa letu la Tanzania, mojawapo tunaolifanya ni kufundisha uhandisi kilimo. Ni kitu ambacho kinafundishwa tu katika chuo kikuu hiki kwa hapa Tanzania. Sasa malengo ya serikali, hivi karibuni Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa mkoa wa Ruvuma alisema lengo la nchi ni kuongeza kilimo cha umwagiliaji kwa 50% ifikapo mwaka 2030. Kwa ni lengo kubwa sana. Lakini katika ajenda 1030 mkiangalia ya Wizara ya Kilimo inazungumzia kuongeza kilimo cha umwagiliaji kufikia hekta milioni 8. Lakini hivi karibuni wizara hiyo hiyo pia ya kilimo imeanzisha mpango wa Jenga Kesho Iliyo Bora BBT ya umwagiliaji ambayo itakuwa na lengo ya kuwa na wahandisi kilimo watakao kuwa wameweka vikundi vyao katika wilaya mbalimbali na kusaidia uchimbaji wa visima na kutoa utaalamu katika uzalishaji kilimo nini chakula kwa kupitia umwagiliaji.
Agriculture is obviously one of the most important programs. I learned that rice production, for example, was one of the focus projects since the program's launch in 1970s. With Tanzanian farmers' great effort, the rice production leaped dramatically during the last 5 decades. Really impressive. I believe the JICA assistant also helped the leap. I myself cooked Tanzanian rice in my residence and I enjoyed it. Very good. Thank you.
I want to express my sincerest gratitude to Sokoine University of Agriculture for co-hosting this valuable event with us, which I believe marks a significant step towards strengthening the bonds of cooperation and knowledge exchange between our two nations in the critical area of agriculture, especially in the irrigation development.